Moja ya kati ya siku nzuri sana ambayo tunakuja kusherehekea wakazi wa jiji la Mbeya, tunasherehekea Tulia au tunasema Mbeya Tulia Marathon 2024. Mama yetu, mama yetu, najua si mara yako ya kwanza. Tanzania, dunia inakujua, bara lako. Umekimbia kilomita ngapi mama?
Ah, nimekimbia nyingi.
Mama Asha Boko,
Niambie.
Kilomita?
Nimekimbia nyingi sana mpaka nimezisahau. Nimekimbia mpaka nimepitiliza.
Mwaka jana ulikimbia?
Mwaka jana nimekimbia eh.
Huu mwaka umeongeza kidogo au ulirudi nyuma?
Yaani sasa narudi vipi nyuma? Naongeza.
Lakini wakazi wa jiji la Mbeya leo hii umewaonaje kulinganisha na ule mwitikio wa mwaka uliopita ambao umehudhuria na huu hapa?
Mwaka huu na vibe ya kutosha. Yaani mwaka huu vibe ya kutosha, yani watu wameitikia.
Unapenda nini ukija Mbeya? Kwa sababu wewe Mbeya huwa unakuja kuja kama ambavyo hivi tunakuona kwenye Mbeya Tulia Marathon, na umekuwa ukishawishika mara nyingi ukisikia tu bana, inabidi niende Mbeya nikafanye. Wewe sio mkazi wa Mbeya, ila Mbeya ni nyumbani. Ukisikia bana, inabidi nikafanye kitu changu Mbeya, kuna kitu ambacho kinakuvuta moja kwa moja, utakuja utakikutana nacho na kinakupa ile hari kabisa ukifika katika huu mkoa wa Mbeya.
Kwanza hali ya hewa. Kwanza hali ya hewa, pili watu wa Mbeya wakarimu.
Ndio ni utofauti wao ambao wako nao. Kwenye makuli vipi hapo?
Maakuli naye iko vizuri kwa sababu huku yani chakula chao ni natural. Yani sio vile vyakula vya kubadi kama mikoa yetu mingine. Huku chakula chao yani kinatoka shamba kabisa, yani chakula ukila kina testi. Yani nimekula mahindi kuna wakati nakuja njiani, kuna njiani nilikula hindi nilokula tofauti na nilivyokuja kula hindi la huku.
Ya Dar es Salaam Si mnaweka zile ndimu nini?
Hata ndizi. Yani huku yani bila ndimu unakula. Yani hata ndizi za kuchoma, nimekula ndizi moja ya kuchoma, yani ndizi iko vizuri kabisa.
Umekuwa ukijihusisha na tasnia ya uchekeshaji kwa muda mrefu sana. Umefika Mbeya vipi, umeona kuna hali yoyote ya vijana ambao wanakushawishi hasa ambao wako kwenye hii Tulia Marathon? Kuna vijana wadogo wadogo ambao wanakuchipukia, mmeungana nao, kuna ubunifu ambao unauona ukilinganisha na kipindi chenu na kwa hivi sasa?
Mbeya kwanza kuna vipaji. Mbeya kuna vipaji mno, sio siri. Watoto wako vizuri.
Yoyote ambaye kidogo unamuona unaweza ukamkadiria kwa miaka miwili mitatu kutoka hapa, kwa muda mchache uliokaa nao, kuna yoyote?
Wapo wengi tu. Wapo wengi tu. Kuna wapo wasanii wapo wengi. Natumai hata nyinyi wenyewe mnawaona, kuna wasanii wale wacheka tu wale kina nani sijui Mboneke, kuna Liudi, yani wapo wanafanya vizuri. Yani wanawakilisha vizuri wana Mbeya.
Una neno gani kwa Dr. Tulia kwenye marathon hizi na zinazokuja pia?
Mimi nimependa ubunifu wake, yuko vizuri, alafu nimekuja kugundua Tulia yani anapenda vibe, yani mtu wa vibe, unajua anapenda, yani unajua mtu ambaye anapenda kucheka, anapenda mziki, yani kiukweli Tulia yuko vizuri, alafu anapenda kusaidia watu. Leo tumezunguka sana, ameenda kumfungulia mtu, ameenda kumnani mtu nyumba, yani ni swala la upendo, unajua. Yani ni mheshimiwa ambaye ni mtu wa, yani ni mtu wa mfano wa kuigwa.
Ni kiongozi ambaye anatakiwa aendelee kuwa kama kitabu.
Yani huyu kiongozi yani waendelee kumshikilia. Yani wana Mbeya wasimtoe Dr. Tulia, waendelee kumshikilia kwa sababu ni mtu ambaye anajali Mbeya yake, ana upendo na kila mtu, lika lote, mtoto mkubwa, yani mpaka mimi mwenyewe huwa navutika. Yani huu mwaka wa pili sasa mimi nakuja kwenye Tulia Marathon. Yani nikisikia tu navutiwa kuja, yani bila wasiwasi na furahi kitu anachokifanya.
Mimi nikushukuru sana Mama Asha Boko.
Asante.
Kama una lolote labda?
Mimi sina lolote, namwombea dua Tulia, Mwenyezi Mungu aendelee kumweka, Mheshimiwa Rais Mwenyezi Mungu aendelee kumweka, Waziri Mkuu Mungu aendelee kuwaweka, yani wafanye vitu vikubwa, yani tuendelee kufanya vitu vikubwa ambavyo Watanzania tunavipenda, tunafurahi, tunawapenda. Mwenyezi Mungu awasimamie, awape nguvu na hekima.
Tunakushukuru sana.
Asante.
Naibu Waziri.